Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imeendelea kuongoza katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kutoa huduma za afya za magonjwa ya moyo kwa nchi mbalimbali za Afrika. Akizungumza wakati wa kufungua mkutano wa pili wa wataalamu wa magonjwa ya moyo Afrika uliofanyika Zanzibar, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema serikali itaendelea kuwekeza zaidi katika sekta ya afya ili iendelee kutoa huduma zake katika ngazi za kimataifa.
The government has managed to take a huge saving of almost 63 billion Tanzanian shillings per annum. Prior to the establishment of JKCI, the government used to spend around 74 billion Tanzanian shillings per annum for cardiovascular related referrals abroad. To expand its outreach and early detection, the Institute introduced a program dubbed as Her Excellency Dr. Samia Outreach Cardiovascular Services. And through this program, services are provided to patients in various regional hospitals, as well as capacity building to medical staff and other health professionals of the respective hospitals. These developments are a result of the government's effort to improve healthcare services in the country. And I want to use this podium to assure you that the government will scale up investments in the provision of cardiac services and pioneer initiatives, innovations, collaboration, research, training, prevention, and treatment of cardiovascular diseases.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali imeiwezesha sekta hiyo kwa kuwapatia bilioni 9 ili kuendelea kusomesha na kupata wataalamu zaidi kwa upande huo.
Na kusomesha madaktari bingwa na bobezi katika masuala ya moyo, na tumepata bilioni 9, na badala ya kumsomesha mtaalamu mmoja mmoja, sasa hivi tunasomesha kwa utaratibu wa seti. Kwa hiyo kama ni upasuaji wa moyo, ataenda daktari bingwa wa masuala ya upasuaji, ataenda muuguzi, ataenda mtu wa dawa, ataenda mfamasia na mtu wa usingizi. Katika taasisi ya Jakaya Kikwete pale Arusha pia tutavutia watalii wengi kuja nchini, na watalii hawa wanaokuja kwa matibabu tumeona wanatumia hoteli za Tanzania, wanatumia teksi za Tanzania, lakini pia wanatibiwa na wanalipa dola. Kwa hiyo hizi hela za wagonjwa wanaotoka nje ya nchi ndio tunatumia kuwalipa hawa wagonjwa, kuwatibu wagonjwa wa msamaha. Kwa hiyo mwaka jana umeona Jakaya Kikwete 2023 wametumia zaidi ya bilioni 2 kuwatibu bure Watanzania ambao hawana uwezo. Kwa hiyo ni kweli ndoto yetu ni kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha matibabu ya ubingwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ili kuwa kituo cha tiba utalii.
Mbali na hilo pia, Waziri Ummy ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi kuzingatia masuala ya afya kwa kufuata ushauri wa madaktari na kuepuka kutumia pombe mara kwa mara, lakini pia kufanya mazoezi.
Kubwa ambalo nimelisisitiza kwa Watanzania, kutofanya mzaha kwa mafunzo ambayo anayatoa Profesa Mohamed Janabi na wataalamu wengine wa afya kuhusu kubadili mtindo wetu wa maisha, ikiwemo kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, kufanya mazoezi mara kwa mara na kupunguza matumizi ya pombe kupita kiasi. Lakini kubwa ambalo nataka kulisisitiza, magonjwa haya tunaweza tukayapunguza kwa kiasi kikubwa hata tukijenga Jakaya Kikwete centers 200. Kama Watanzania hatutabadili mtindo wa maisha hazitatosha. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye huduma za kinga ili mtu sasa kabla hajapata asipate, akipata ndio tuweze kumtibu.
Aidha, mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya JKCI Dr. Peter Kisenge amesema malengo ya mkutano huo.
Taasisi ya Moyo imeandaa mpango maalum. Kwanza tunawafundisha watu mbalimbali ili mtu anapopata ameanguka, amepata mshtuko ghafla wa moyo, watu walio karibu pale waweze kumfundisha. Kwa hiyo tunaenda chini kabisa kwenye primary care kuwafundisha watu, na katika haya mafunzo jana tulifanya mafunzo haya ya kuwafundisha jinsi ya kuokoa maisha kwa mtu aliyepata haya matatizo, na tunaenda Endeleze hiyo elimu kwenye hospitali za wilaya mpaka hospitali za kata, ili kila mtu ajue mtu akianguka apate, including nyinyi waandishi wa habari, tutawafikia, tutawafundisha mtu akianguka unamfanyaje.
Naye Naibu Waziri wa Afya wa Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Hamis, amesema malengo ya Wizara ya Afya kwa Zanzibar katika kutoa huduma za afya kwa wagonjwa wa moyo.
Kwa upande wa Zanzibar, serikali yetu tunashukuru sana serikali ya Zanzibar, rais wetu na rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa jitihada zao za kuleta maendeleo katika sekta nzima ya afya, kwa kujenga mahospitali, kwa kutupatia vifaa tiba vinakwenda na wakati, kwa kutupatia teknoloji na madaktari. Lakini bado tatizo kama unavyojua dunia nzima, swala la afya hakuna nchi hata moja iliyofikia lengo la 100%, hasa ukizingatia nchi zetu zinazoendelea, third world country. Kwa Zanzibar tunawashukuru sana Jakaya Kikwete kwa mashirikiano yao mema. Baadhi ya watu wetu tunawatibu katika mahospitali yao, wanawapokea vizuri, wanawapa good treatment na wanafanya kazi nzuri, na tuna mashirikiano nao ya karibu sana katika kuhakikisha kwamba tunajenga senta ya masuala ya moyo Zanzibar ambayo itakuwa kwa mashirikiano na Jakaya Kikwete.
Mkutano huu ni wa siku mbili ambao utahitimishwa hapo kesho na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Alhaji Dr. Hussein Mwinyi.
Informative TV, we believe in knowledge.